Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamda laka rabbi kathira, hamda laka rabbi kathira, hamda laka rabbi kathira, ahmaduka rabbi hamda shakirin al-abrar al-akhyar al-muttaqin. Alhamdulillahi hada bikitabihi al-qulub فأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيا بلاغته البلغاء وحكمت فصاحته الفصحاء، وأذهلت روعته الخطباء، وأسكتت حكمته الحكماء، فهو الحجة البالغة والدلالة الدامغة والنعمة الباقية والعصمة الواقية وحبل الله المتين وذكر الله الحكيم والصراط المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأن جعل لنا الإسلام دينا شرعا، وجعلنا بالإسلام خير أمة أخرجت للناس نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خير من تعلم القرآن، وخير من علم القرآن، وخير من قرأ القرآن، وخير من تخلق بالقرآن، وخير من عاش بالقرآن، خير الأستاذ الذي عرفه العالم، وخير معلم الذي كتب عنه التاريخ، وأفضل مخلوق الله الذي شهدته ملائكة السماء، خير الأنبياء مقاما وأحسن وأروع الأنبياء كلاما، أرسله الله تبارك اسمه المجيد، والناس الصنفان المغضوب عليهم فجاء والضالين غلاء، وعلى الآل والأصحاب عترة الطاهرة النبوي، وعلى الصحابة وخاصة الأربع، وعلى عشرة المبشرين بالجنة، وعلى أهل البدر والأحد وأصحاب الشجرة رضوان الله عليهم أجمعين إلى يوم يبعثون. ومن ثم أما بعد، أيها الجمع الحضور، أيها الجمع الكريم، حياكم الله جميعا. فحيا الله هذه الوجوه المشرقة الطيبة، وزكى الله هذه الأنفس الكريمة الزكية، وشرح الله هذه الصدور العامرة بحب الإسلام. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم، وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله سبحانه الحليم الكريم جل وعلا الذي جمعنا معكم في هذا الجمع المهيب أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاء وإمام النبيين والمتقين في جنات ودار مقام، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها يا ترى ويا مرحبا إخوان، نرحب بكم في هذه الحلقة المعروفة عندكم وأمامكم، النبي والرسول أم النبي أم الرسول بين يديكم. مرحبا بكم مجددا. Waheshimiwa waumini na watazamaji wote wa kipindi chetu kizuri ambacho tumekipa jina Ar-Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina yadayk, Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko mbele yako, au mbele yako unasikiliza habari za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunawakaribisha tena kwa mara nyingine katika mfululizo wa vipindi vyetu, na hasa tukiwa katika Rabi' al-Anwar, Rabi' al-Awwal, Rabi' al-Mushriqa wa Rabi' al-Azhar, Rabi' an-Nur, Rabi' Muhammad, Rabi' al-Baraka war-Rahma. Tumo ndani ya mwezi ambao dunia inashughulika na kufanya kumbukumbu ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, almaarufu mikusanyiko na kufurahi na kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya maulidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa, mwaka huu hatimaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametimiza Miaka 1499 96 tangu amekanyaga katika ardhi hii au katika sayari hii ya dunia. Huu utakuwa ni mwaka wa 1496, afwa ya tura 96 tangu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuikanyaga ardhi hii ama sayari hii ya dunia. Na sisi kama watu ambao tunahusika naye na tuna haki zote ambazo zinastahiki wafuasi wake kumzungumza, kumsifu, kumfuata, kujifunza kwake, kufurahia uwepo wake, kuchukua tabia zake, alimradi kila kizuri, ma atakum ar-rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kila zuri. Innahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam ya'lam khairan illa dalla ummatahu alayhi wala sharran illa hadharaha minha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakujua jambo lolote lililo zuri isipokuwa alituambia, na lolote lililokuwa baya alitufahamisha. Sasa nahnu nuhibbuhu hubban jamma, sisi tunampenda Mtume sallallahu alayhi wa sallam, tena mapenzi ya ukweli, mapenzi yote, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wallahi la yu'minu ahadukum, wallahi la yu'minu ahadukum, wallahi la yu'minu. Hadithi tawil, hadithi maarufu na ndefu. Mtume anasema hawezi akawa na imani mmoja wenu, hana imani mmoja wenu, hajaamini mmoja wenu yoyote kati yenu ambaye mimi si kipenzi chake mpaka niwe kipenzi chake kuliko yeye mwenyewe, min nafsihi wa waladihi wa malihi wan nas ajma'in. Yani yeye mwenyewe awe chini kimapenzi, kujipenda kuliko anavyonipenda mimi, watoto wake, ama mke, ama mume, ama wazazi, marafiki, jamaa, hata nchi na hata watu wote. Manake wote wafuatie mapenzi yao baada ya mapenzi makubwa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fanahnu ya tura wa ya marhaba ikhwanna, nuhibbu man yuhibba wa nahtarimu man yahtarimuhu wa nuad man yamassuhu bisu'i min qawlin au amala. Kwa hivyo kwa mtiririko huo, ndugu zangu, sisi tunatangaza kwamba tunampenda, nuhibbu man yuhibbu, tunampenda yoyote ambaye atajidhihirisha, atajionesha, ataonekana, atajitangaza kwamba anampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tuko tayari kumpenda mtu wa sampuli hiyo. Wanahtarim man yahtarimuhu, na tunatangaza tena tutamheshimu mtu yoyote ambaye atamheshimu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yoyote atakayemheshimu bila kujali kabila yake, taifa lake, dini yake, nini, alimradi amheshimu Mtume sallallahu alayhi wa sallam, sisi tutamheshimu. Wanuade man yamassuhu bisui min qawlin au amal, na tunatangaza vita za kifikra, za kimaarifa, za kiilmu, vita kwa maana ya ujinga wote utakayotokea kuhusu kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunatangaza, tutarejesha, tutarudisha, tutatoa raddi kwa mtu yoyote atakayeonesha kumgusa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nadharia yoyote, kwa fikra yoyote, kwa maneno yoyote, au kwa vitendo vyovyote ambavyo ni vya kumgusa Mtume kwa ubaya, kwa maneno ama kwa vitendo ama kwa maandishi ama kwa hila yoyote. Nahnu nuad walyasma kullu man fil ardi wassamaa, yoyote asikie aliyepo ardhini na hata kama kuna mwingine yuko juu huko, kwamba hatutokuwa radhi kuwaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanyiwa kampeni za kuwekwa chini, za kudhalilishwa, za kupigwa vita, za kufanya namna ya watu wasimzungumze, watu wasikusanyike kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wasifanye mihadhara, watu wasifanyaje, yani kampeni yoyote ya sampuli hiyo, sisi tutairadi jumlatan wa tafsila, tena binususi alayati wal ahadithi nabawi, tutaradi kiilmu kwa aya, kwa hadithi wa al-jumhuri wal ijtimaa.
Tutajibu kwa miono ya wanazuoni na makubaliano ya wanachuoni wakubwa wa shubuhat wa rudud, na tutajibu kwa shubha zozote ambazo zitakuja katika eneo hilo. Na ama kuhusu watu kuchukia kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama watu kuadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhlafu watu wengine ikawa inawauma, basi hili limetokea qurun adida, limetokea miaka makarne na makarne. Kwanza wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatuambia wanazuoni, lailat maulidi kana sururun biyawmihi wasdiha yawma nalat biwad'i ibnata Wahab ma lam tanaluhu nisa. Mbele huko tunaambiwa yawma maulidihi kana fi tali' al-kufr wabalu alayhim wa waba, yani siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalla alayhi, ni kwamba watu wa zama za ukafiri na wakati wa ushirikina katika mji wa Makka walikuwa na maarifa yao ya kiramli. Baada ya kuwa hili jambo limekaribia, kuna dalili nyingi na ishara nyingi za kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine wakisoma kwenye vitabu al-Qadim, al-Kutub al-Muqaddas al-Qadim, vitabu vingine vilivyotangulia vilivyokuwa vizuri vya zamani, wakiona kwamba dalili zote za kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zimekaribia, basi walipiga ramli, walipiga talia, wakapiga kausaji, wakapiga inkisi, wakapiga thaqafa, bayadha, humra, tariqa, wakapiga nusra kharij, nusra dakhil, utiba kharij, wakazipiga hizo. Walipozipiga katika zile buyut, katika zile nyumba, wakapata jibu lao kwamba anazaliwa mtume au anazaliwa mheshimiwa, anazaliwa mtu ambaye atakuwa laqad ja'akum nurun, laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun munir ama sirajun munir. Sasa inakuja taa ya kuiangazia dunia baada ya kuwa dunia imeishi kwenye giza kwa muda mrefu. Inakuja nuru, unakuja mwanga wenye kheri, si wenye kuunguza, bali yahdi bihi man ihtada, ataongoka mwenye kutaka kuongoka kwa mwanga huo. Wakapiga wakaona ile pale. Basi walipogundua kwamba anazaliwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika miaka ile, kana alaihim wabalun alaihim waba, waliona kwao ni pigo sana, ni pigo kubwa, na kwao ilikuwa ni kama balaa, yani kama vile ambavyo tunasema ile pandemic ya corona pandemic kwa sasa hivi ambayo imechukua takriban miaka miwili, balaa kubwa limeitikisa dunia la corona. Basi wao kwa wakati ule walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nadharia zao na imani zao za kishirikina, imani za kikafir, imani za kuabudu mioto, kuabudu nyota, kuabudu sijui jua, kuabudu miti, kuabudu mawe, kuabudu mtende, kuabudu vitu masanamu. Hiyo kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni pigo kubwa sana. Kwa hivyo yauma maulidihi kana fi tali' al-kufr wabalun alaihim waba, ilikuwa ni pigo kubwa na balaa kubwa katika zama na maisha ya makafiri. Hivyo hivyo ash-shaytan al-la'in ar-rajim alayhi al-la'na ranna arba' rannat fi hayati jullu, yani jullu hayatu arba' rannat, ranna yani sarakha arba' sarakhat, yani Iblis shaitani al-la'in katika uhai wake wote tangu Mwenyezi Mungu amemuumba, amelia, kapiga kelele, kafanya fujo, kachanganyikiwa mara nne. Hizi mara nne ndio Ibilisi alikuwa kama kapigwa na kitu kizito, manake kapoteza uwezo wa kujizuia, akaanza kupiga kelele, anaroroma hovyo, anakwenda anajimwagia michanga, anakwenda ameshika mikono kichwani. Katika uhai wake imetokea mara nne. Wakati wa kwanza au mara ya kwanza ni hina lu'ina, mara ya kwanza ni alipolaaniwa, alipokuwa matrud min rahmatillah, alipokuwa amethibitishiwa kwamba kwa yale aliyoyafanza hastahiki tena kuwa karibu na Mungu wala kuwa karibu na huruma na taratibu za kimungu, akatolewa kwenye eneo hilo.
Hii ilimpelekea kupiga kelele, kulia, kuhangaika, kujimwagia kama kachanganyikiwa, kama kaangukishiwa na kitu kizito. Na mara ya pili, hina uhbita, aliposhushwa, alipotolewa huko alikokuwa, kwa maana riwaya zinazungumza mambo mengi, lakini alipokuwa huko peponi ama alipokuwa huko mbinguni, na wakati huo akashushwa Adamu alayhi salam na Ummu na Hawa na Ibilisi. Hapo Ibilisi alihakikisha sasa, hapa kweli kumbe ule ilikuwa sultani kweli, tunafukuzwa kwenye huruma za Mungu, haswa yeye. Na mara ya tatu Ibilisi alipolia sana ni wakati ambapo hina ulida Taha, hina ulida al-Ahmad, wa mimma zadani sharafan watiha wa kidtu bi akhmas ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad linnabiya mimma zadani sharafan watiha. Alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ibilisi alilia sana, alipiga kelele sana, aliumizwa sana, ilikuwa ni pigo kubwa sana kwake, kwa sababu ulida al-Mustafa falkainatu diyaa, ulida al-huda, umezaliwa uongozi, umezaliwa muongozo, imezaliwa nuru. Amekuja mpinzani rasmi wa Ibilisi katika dunia, na mpinzani huyu amejieneza kila kona, ana kila nyenzo. Ibilisi alizoea kuwachukua watu kirahisi rahisi, kuwaingiza katika maeneo yake na ili akusanye kundi la kwenda nalo motoni. Sasa akajua amepata upinzani rasmi. Ilimuumiza sana, ilimpiga sana, ilikuwa ni anguko la kiibilisi kwa wakati huo. Kwa hivyo tukio la kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilikuwa ni tukio pigo. Kuzaliwa kwa Mtume ilikuwa ni pigo kwa makafir, pigo kwa washirikina, pigo kwa waabudu mizimu, waabudu maswezi, waabudu majini, waabudu manyota, waabudu jua, waabudu mawe, waabudu mabahari, waabudu watu, mpaka wenye kuabudia maserikali na matawala mbalimbali. Kwao ilikuwa ni pigo, kwa sababu anakuja yote kuyafutilia mbali mambo hayo. Kama sio huko tu, pigo kwa Ibilisi. Wa kullu man lahu am indahu al-athar al-iblisiya, yani indahu an-nasab al-iblis, mtu yoyote katika dunia ya sasa ambaye ana ukoo na Ibilisi, ana vichembechembe vya kiibilisi, ana udugu na Ibilisi, ana mahusiano na Ibilisi, basi siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam hapendi kuisikia kabisa, yani angetamani isiwepo. Kwa hivyo watu utaona watu wanashughulika na kushareheka, al-ihtifau wal-ihtifal, dunia inalipuka kwa hoihoi, vifijo na nderemo. Akhalafu kuna watu wengine hilo kwao linakuwa ni pigo, linawaudhi, linawanyima raha, wanatafuta hunaka, wanatafuta al-clips wal-videohati, yaktubuna fi Facebook wa Twitter wal Instagram wal WhatsApp, yani wanahangaika kwenye kuandaa viklipu vidogo vidogo vya dakika 5, 10, dakika 30, eti wanatoa raddi. Una raddi kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, una raddi watu kusherehekea kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, una raddi kwa watu kufurahia mwongozo, kufurahia neema, una watu wanaofanya kumbukumbu ya kitu cha kheri walichokipata, watu wanajidaia kupata nusra fi dunya wa ukhrahum. Akhalafu wewe una raddi kwa kuandika kwenye Facebook, kwenye Twitter, Instagram, wa firawahu YouTube. Ndiyo sehemu ya kujibia mambo haya. Haya mambo maktubu min azal. Wa kanu sahaba yahtafiluna birrasuli sallallahu alaihi wasallam, kanu wama zilna wa sanadhallu nahtafil bi maulidi sadiq almasum walbakhilu man la yusalla alayhi. Sisi tutaendelea kuweka kumbukumbu kwa sababu tuna kila sababu za kushareheka kwa kuzaliwa na kufurahika na kushangilia na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wanakuja na tu clips, wanakuja na tu maneno maneno ya kufikiri kwamba tutarudi nyuma. Mimi nasema laqad arafu shay'a, arafu shay'a wa ghaba anhum ashya'a, ni wamejitahidi kujua kakitu fulani, yani wamejua kitu fulani, shay'a, wamejua kitu fulani kuhusu mambo haya. Wa ghaba anhum ashya, afu yakawapotea mambo mengi. Yani katika mambo 100 wamegundua kitu kama asilimia 3, 2, 5.
90% ya mambo haya yamewapita pembeni, yamepotea kwao, hawayajui, kwa sababu hili jambo linaweza likaja kwa wazi ama likaja jambo kwa kufanya jitihada kwa kulichimba. Ma farratna fil kitabi min shay. Na mambo ya usuli yanatuambia aslul ashya kulluha alibaha, mambo yote asili ya mambo ni halali, illa binassin alqat'i, an-nass alhadith am an-nas albayina, burhan, sultan am aya. Mambo hayaharamishi kwa maoni kwamba mbona nani, mbona nani, mbona watu, mbona. Hapana. Atina burhani ya hadha wa yatura ikhwanna, tunataka burhan, tunataka sultan, tunataka bayina, tunataka aya. Hatutaki la naruqu rawa athalib. Araftum shay'a ya tura marhaba ikhwanna wa ghaba ankum ashyaa, mmejua kidogo sana katika mambo na mengi yamewapotea. Kwa hivyo ndiyo maana ukisema kwamba kuna wanazuoni wameliharamisha jambo hili na wamestadili kwa hivi na kwa hivi, wa nahnu naqul bimul'i fami, nahnu naqul ya tura wa marhaba ikhwanna, yani nahnu indana albarahin, sisi tunasema kwa kinywa kabisa kilichojaa vizuri kwamba wanazuoni waliokiri kwa uelewa wao na kwa ufahamu wao na istimbati, la alimahu alladhina yastanbituna. Mungu anasema kuna mambo yatayajua watu wenye kuchimba zaidi. Huwezi ukakaa pahala kwenye kijiwe umeahidiwa shilingi laki kadhaa eti ukayajua mambo haya. Hapana, haya mambo wakati fulani inahitaji uchukue muda, ukae kwa watu, uambiwe, usome, uelewe. Mungu anasema la alimahu alladhina yastanbutuna, haya watayajua watu wenye kuchimba mambo, watu wenye kufukua, watu wenye kuzama ndio watayajua mambo haya. Kwa hiyo ukisema kwamba salafu saleh, watu wanazuoni waliotangulia hawakufanza mambo haya, lakini huko huko kwa hao salafu saleh tunakuta kuna wapo wakubwa wamesema, na ukipiga idadi waliokataa kama wapo sifuru sifuru ya tura wa marhaba ikhwanna, ni hakuna kitu, yani ni kama sifuri. Wale ambao wamekubali maulidi na wameandikia maulidi. Kuna kitabu cha Sheikh Muhammad bin Abdul Hayy Al-Kattan. Muhammad ibn Abdul Hayy Al-Kattan ametunga kitabu kabisa kikubwa kinaitwa At-Taalifu Al-Maulidiyya. Taalifu Al-Maulidiyya ni kitabu ambacho kinanukuu ama kinawazungumzia masheikh, ma al-hufadh, maimamu na yani ulama al-akilla wa kibaru ulama was-salihin wa awliya illah, yani watu wa sampuli mbalimbali wamesema nini kuhusu sherehe za maulidi, na usemaji wao ulikuwa unamaanisha kwamba jambo hili istahsanuhu, wamelifanya kuwa ni sunna, wamelifanya kuwa ni zuri, wamelifanya kuwa linapendeza, katika muono wa kielimu ni halali. Katunga kitabu kinaitwa At-Taalifu al-Maulidiyya. Katika kitabu hicho wanazuoni wakubwa wameonekana wakikiri na wakikubali jambo hili, lakini mtu anapoamua sasa yeye kutaka kuradi, ananukuu wanazuoni wawili. Kile kitabu kina wanazuoni zaidi ya 120, 120 wakubwa, akiwemo Imamu Abu Hamid al-Ghazali rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, innahu imamu al-a'imma, malja'u al-fuqara, al-muhaqqiq al-adib wal-mudaqqiq al-labib, innahu jabalun min al-jibal wa innahu ash-shamsu min shumus ummatina wa qamaru min aqmariha, innahu sahibu as-sumu wal-ma'al. Abu Hamid al-Ghazali ametoa kauli katika jambo hili, na innahu sufiyun kabir muhibbun li ahli albayt hubbuhu lahum lana amnan wa imana wassalamata lidunya wa sha'biha. Huyu ametoa kauli nzuri sana katika maeneo haya ya Maulid. Imamu Ghazali utamsema ni sijui ni sufi, wewe amekukosea nini? Huyu ni rajulun min arrijal, jabalun min aljibal. Huyu ni kidume katika wanazuoni, watu wamemsoma na mazalu yashrabuna minhu, bado watu wanakunywa kutoka kwa imamu. Ameishi miaka hiyo aliyoishi.
Imamu Ibn Hajar al-Asqalani ana kauli katika mambo haya, muhaddithun kabir. Imamu Nawawi Abu Zakaria an-Nawawi amesema ameishi miaka 45 katika uhai wake, lakini kama laqad zana Allahu albilad biwujudi Imamu an-Nawawi biayatin wa ahkamin wa fiqhi kaayati az-zaburi ala sahifa fama bilmashriqain lahu nadhira wala bilmaghribain wala bikufa farahmatu rabbina abadan alayhi mada al-ayyama qira'ati sahifa. Hili shaira liliimba Imam Shafi katika diwani yake akimzungumzia Imam Abu Hanifa. Nimeliazima kidogo kwa kona kwamba nimtaje An-Nawawi. Nawawi ni katika mashekhi wakubwa na katika madhahib ya Imam Shafi, madhhab ya Imam Shafi, idha dhukira shaykhain, wakitajwa mashekhi wawili, maana kuna hadithi tuna shaykhain, Bukhari na Muslim. Sasa kwenye lugha tuna mashekhi, kuna Sibawaihi kwenye mambo ya nahwu na kadha na wengine na kadhalika. Kwenye fiqihi ya Imam Shafi wakitajwa mashekhi wawili wa madhehebu ya Imam Shafi ni Imamu Nawawi wa Imamu Ar-Rafi' ama Ar-Rafi'. Hawa ndio maimamu ambao wametajika kwenye madhehebu ya Imam Shafi. Huyu Imamu Nawawi ni muhaddithun wa faqihun wal lughawiyyu musliman. Nukuu zinatuambia alikuwa amebobea, ni profesor katika masala ya hadithi, masala ya fiqihi, lugha ndio siseme sasa. Lugha ndio alikuwa amebobea kabisa huyu. Ana kauli katika masala ya maulidi na walaqad istahsana, na amesema ni jambo zuri, ni jambo mpaka Imamu Al-Harran Ibn Taymiyyah ana kauli katika mambo haya ya maulid. Imamu Zamakhshari, man Sakhawi, Ibn Kathiri, Suyuti, maimamu sio Adh-Dhahabi, Ad-Damishki wal-Maqdisi, na maimamu chungu mzima ambao ni nembo ya ilmu ya dini ya Kiislamu katika ulimwengu wa karne ya 6, karne ya 5, karne ya 4 mpaka kurunin, mpaka sasa tulibakia nukuu zao zimeandikwa kwa wino wa dhahabu. Ati wamesema kuhusu maulidi. Anatokea mtu maskini bila kujua kwamba anasema kitu gani, anasema salafi salih hawakufanya jambo hili. Sasa man Imamu Shafi sio salafi salih. Haya, man Ibn Abbas amekutwa akimsifu Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na wakutiba abiyatin adida, zikaandikwa beti nyingi sana. Na siku moja Ibn Abbas kwa hadithi ambayo iko katika Dalailun Nubuwa, wal hadithun qawiyun, wa qala al-Imam al-Bayhaqi asl al-hadith fi sahihain, wa hadha al-hadith dhakarahu at-Tirmidhi fi Tuhfa wa Qadi Iyad fi Shifa wad-Darimi. Hadithi zipo kwenye vitabu za hao niliwataja. Inasema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ibn Abbas anasema ka jalasa an-nas yatadhakaruna fadana sallallahu alayhi wasallam ilayhim fasami'ahum yaquluna. Mtume siku moja katika wakati wa masahaba, walikaa masahaba wengi, jalasa an-nas, walikaa masahaba wengi, maana majina yao unaweza kukumbuka wale watatu wanne walikuwa wengi zaidi. Ibn Abbas hibrul umma anasema maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatokea, akasogea, fadana, akasogea, akawasogelea, fasami'ahum yaqulun, akawasikia wale watu ambao ni masahaba wanazungumza habari za manabii, wanazungumza inna Allaha ittakhadha Ibrahima khalila, wa qala al-akhar wa Musa kallamahu Allah, wa qala al-akhar wa Isa kalimatullahi ruhuha kalimatuhu alqaha ila Maryam, wa qala al-akhar wa laqad ja'ala Allahu Adam mustafah. Wanazungumza kwamba jamani, mna habari za kuhusu Ibrahim, Mungu alimfanya kuwa ni kipenzi wake, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ibrahim habari zake ni kubwa. Mwingine akasema Musa ndo zaidi, ameongea na Mungu, bainahu wa baina Allah 70 hijaba, ameongea na Mungu, alikuwa ukaribu mkubwa sana. Haya, Isa alayhi salam amekuwa ni neno la Mungu na roho yake Mungu aliyoipulizia kwa Maryam.
Na kadhalika kila mmoja akawa anataja nabii ambaye anaona huyu ni mzito, wakatajwa wale ulul azm, isipokuwa Nuhu tu ndo akuwa hakutajwa pale. Sasa katika utajaji huu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, akachomoza pale, wakaona wakasikia, wakasema laqad ajabakum laqad qultum anna Ibrahim khalilullah wa ajabakum anna Ibrahim khalilullah, kwamba imewashangaza na imewafurahisha sana kwamba Ibrahim ni khalilullah, na imewafurahisha sana na imewashangaza kwamba Musa kalamahullah, pia imewashangaza imewafurahisha wa Isa ruhullah wa kalimatu, wa ajabakum anna Adam safahullah, Mungu alimchagua kuwa ni mtu, inna Allah safa Adam wa Nuha wa ali Imran ala alalamin. Katika familia zilizochaguliwa zimetajwa katika mtindo huo, na Mtume akasema wa ana habibullah wa ana habibullah wala fakhr. Pamoja na yote mliyosema, lakini na mimi tambueni kwamba ndiyo kipenzi wa Mungu kuliko wote hao, kuliko Ibrahim, kuliko Isa, kuliko Adam, kuliko Musa. Ana habibullah wala fakhr, sina fakhari kwenye hilo. Wa ana awwal mushaffi', awwal shafi wa awwal mushaffi' yawm alqiyama, mimi ndio mtu wa kwanza kuomba siku ya Kiyama na kukubaliwa maombi ya watu wasamehewe wenye kustahiki, wenye sifa fulani fulani waingie peponi. Lakini wa ana hamilu liwa alhamda yawm alqiyama wa min tahti du Adam wa min tahti wa Adam min tahti, mimi ndio nitakayebeba bendera, ile bendera ambayo itakuwa ni sifa ya kiongozi anayestahiki kuongoza dunia wakati wa Kiyama, na Adam, Nuhu, Ibrahimu, Musa, Isa, jullul anbiya wote watakuwa chini ya bendera ile ambayo ni mimi ndio nimeiongoza. Wala fakhar. Wa ana awwalu man yahruku man yatruku albaba, mimi ndio mtu wa kwanza atakayebisha hodi mlango wa kwenda peponi. Mwenyezi Mungu ataufungua, taingia mimi wa min ummati wa fuqara'i min ummati wala fakhr wa ana akramu alawwalina wal akhirin wala fakhr. Hadithun qawiyyun wa hadithun aslu alhadith fi sahihain. Hii hadithi inaonyesha masahaba walikuwa wanakaa wanazungumza habari za manabii Musa, Ibrahim, Adam, Isa, kama ambavyo watu wa sasa wanakaa mchana usiku, nje ndani, kwenye misikiti, kwenye maukumbi mbalimbali, wanamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna maulidi zaidi ya hii waliofanya masahaba, na Mtume akatoka kakiri na akaongeza kwamba wamzungumze pia na yeye, kwa sababu na yeye anastahiki, innahu habibullah. Hii ni maulidi, isipokuwa labda hili neno maulidi ndio lina shida kwa watu, lakini kukusanyika watu na kumzungumza mtumi au kuwazungumza mitumi ni jambo maahud ibr la jil baada jil wa ibr al akyal, ni la kizazi na kizazi. Tangu ahadi sahaba walikuwa wanafanya kukusanyika na wanazungumza mitumi, na mtume akawaongezea kwamba msishisie kwa Adam, kwa Isa, kwa nani, na mimi nizungumzwe, na akawapa sifa na sababu za kumzungumza. Kwa hivyo kuhusu kufanya maulidi hili ni jambo ambalo la shakka fihi jumlatan wa tafsila. Wal Qur'an ya tura wa marhaba ikhwana, isma'u ya abuya, usikiliza ndugu yangu. Qur'an, jullu al-Qur'an min awwalihi ila akhirih yasfu an-nabii wasfan baligha wa yuthna alayhi ijmalatan wa tafsila. Qur'ani yenyewe inamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, inamtaja kwa sifa mwanzo mwisho, inamtaja kwa jumla na kwa ufafanuzi kabisa, inamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an al-Karim. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Tabaraka ismuhu al-Majid madahahu, alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, famadahahu biqalbi, Mungu akamsifu Mtume kwa moyo wake, nazalahu ala qalbik. Mwenyezi Mungu anasema hii Qur'ani ilikuwa inastahiki kushushwa kwenye moyo wako. Mungu ameishusha kwenye moyo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio moyo wa mtu tu wa mtu kapipika pipi wa kawaida. Moyo umesifiwa, unastahamili, una uwezo, una sifa, umequalify kupokea wahai, revelation kutoka kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka ismuhu Majid. Anausifu moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pengine anasema wanuthabbitu bihi fuadak, tule tuthibitishe moyo wako.
Tunafanya mambo, tunakuwa kullu naqussu alayka min anba'i rusul, tunakuambia habari za mitume sallallahu alaihi wasallam, salawatu rabbi wasalamu alaihim. Mtume alikuwa anapewa historia za Adam, za man Idris, za Muhammad, Ibrahim, man Nuh, Ibrahim, Musa na wengine na wengine na wengine. Kwa ajili gani anaambiwa habari za mitume sallallahu alaihi wasallam? Linuthabbit fuad. Kama mtume alipata utulivu kwa kusikia habari za mitume wengine, fama baluka bimu'min alladhi yasma' awsafin wa akhlaqin wa sunnah am wa sunan min muhibbihi sadiq almasduq almasum walbakhil man la yusalli alayhi. Kama mtume alipata utulivu kwa kuwasikiliza habari za mitume wengine, na yeye ni mtume na moyo wake ukatulizana, inakuwaje muumini wa kawaida asipate utulivu na ikawa ni lazima asikilize habari za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye historia yake, kwenye makongamano, kwenye nini, kwa jina la maulidi ama kwa msanyiko wake, akasikiliza kama mtume wa kula naqasu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bi fuadak. Kila tunachokuambia kuhusu mitume tunataka moyo wako upate uwe madhubuti, uthibitike katika yale ambayo unayoendea. Waumini wana haki zaidi kusikiliza habari za mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili linafanyika sana, kama sio 90% ya maulidi ama 100 takriban ni kuzungumzwa mtume, ili waumini wapate kuwa wathubutu katika bakia na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tabaraka wa ameusifu moyo wake na amesifu moyo wake mara, lakini akasifu pia na tabia zake, wa madaha bi khuluqihi faqal wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hii habari ni kubwa bwana, habari hii ni nzito. Wa dhakara alwajha qad nara taqallub wajha fi sama falanuwaliyanna qiblatan tarda. Mungu kautaja uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanaumia kiambia uso wa Mtume ulikuwa unang'aa, ulikuwa sijui unameremeta, ulikuwa unavutia, ulikuwa wanaona ajabu, wanasema haya nini bwana haya. Sheikh, Mungu ametaja uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani. Sasa kwa nini watu wasiuzungumze kama aya imezungumza uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wa dhakara basara, akayataja macho yake, ma zagha albasar wa ma tagha. Macho haya si macho ya kawaida. Haya ni macho ambayo ukimpeleka nyumbani kwako Mtume sallallahu alaihi wasallam unaweza ukaondoka na asikwambie nyumba yako ina milango mingapi, ina madirisha mangapi, kuna sofa za aina gani, rangi ya sofa. Hashughuliki na kitu kwa sababu si katika dili zake hizo. Alipopelekwa Mi'raj alisifiwa kwa sifa hiyo, sifa ambayo binadamu hatuna. Mtu ukimpeleka nyumba chumbani mwako siku ya tatu yake utasikia habari mitaani ameshawaambia watu kwamba pakoje, pana nini, pana mpungufu gani, kitu gani kizuri, kitu gani kibaya, na hasa mabaya zaidi ndio anayachukua pale ndani. Ma zagha albasaru ma tagha. Mtume sallallahu alaihi wasallam macho yake hayakuwa na sifa hizo. Mungu ameyasifu macho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu akasifu kifua cha Mtume, fala yakun fi sadrika harajan, am kama qala tabaraka ismuhu al-majid, tabaraka ismuhu al-majid wa rabbul ardi was samaa. Ametaja kifua cha Mtume, fala yakun fi sadrika haraj minhu. Akataja baadhi ya vitu chungu mzima kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka umri, la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, watajalla jalaluhu watajalla tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa wa rafa'na laka dhikrak. Mtume sallallahu, Mungu akajiweka katika mazingira ya utukufu wake, akaonesha utukufu wake kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huyu mtume ana sifa na ndio maana anazungumzwa. Kwa hiyo maulidi kama maulidi yanayofanyika kwa wale ambao hamjawahi kufika kwenye maulidi, pale anasifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazungumzwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu wanajifunza kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye maulidi hayo ndiyo yanayofanyika. Kabla hujasema uharamu wa maulidi, njoo kwanza maulidini uone, usikie, ikiwezekana ushiriki na wewe kumuongea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmas ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadu wa sayyarta Ahmad lin-nabiyya. Kwa hivyo waheshimiwa wasikilizaji, kwa kumalizia, huyu mtume tunamzungumza ana sifa nyingi, na faqa nabiyina fi khuluqin wa fi khalq am fi khalqin wa fi khuluqin walam yudanuhu fi ilmin wa karame. Sikiliza hichi kisa, sikiliza kisa min qutb al-aqtab wa min awliya llahi salihin wa min kibari al-ulama wal arifina billah, innahu arifu billah. Sikiza kisa hichi uone ukubwa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, labda la'allaka tahtadi, huenda ukapata kuona pa kuanzia kuongoka, kuona ukubwa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutajifunza kisa hichi kutoka kwa sufiyun kabir muhibbun li ahli albayt hubbuhu lahum lana amnan wa imana wassalamata lidunya wal ukhri innahu sahibu as-sumu wal ma'ala innahu waliyyu min awliya llah wa kibaru min kibari al-ulama al-arif billah Qutb al-Aqtab Abu Hasan Ash-Shadhili. Huyu ni muasisi wa tariqa ya Ash-Shadhili, lakini historia yake ni ndefu. Ni katika wacha Mungu wanazungumzwa hivyo, wanajulikana fi dunia wal ukhri, duniani wanajulikana na akhira wanajulikana. Aliwahi kusafiri Sheikh Al-Alim At-Taqi Az-Zahid kutoka Masri kwenda Daman, kwenda Aqsa, Bait al-Muqaddas. Aliposafiri Sheikh huyu na walii huyu na mcha Mungu huyu, alipofika Bait al-Muqaddas, nia yake ilikuwa ni kwenda kufanya ibada katika msikiti ule, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wal-Bakhil malai sallallahu alayhi anasema kwamba la tashuddu safar illa salasa masajid, msifunge safari kwa ajili ya kufanya ibada isipokuwa kwenda misikiti mitatu. Msikiti wa kwanza ni msikiti wa Makka, msikiti wa Madina na huu wa Baitul Muqaddas Jerusalem. Kwa hiyo Sheikh alifunga safari kwa kuishi na hadithi hii mpaka kufika kule, na alipofika kule alifika wakati ambao umetaradadi, ni wa jioni, akafanya udhu, akaingia msikitini akasali tahiyya almasjid, na baadaye akakaa mpaka ikaswaliwa Isha. Baada ya Isha akawa amepata uzito, fa akhazahu nuas, usingizi ukamchukua, wanama, na hatimaye akalala. Alipolala, raa fil manama, akaona ru'yat almanamia, akaona ndoto usingizini. Huyu ni mcha Mungu bwana. Ama kuona ndoto usingizini kwa wacha Mungu na kwa manabii ni jambo maarufu fi London wal Qahira, na hata watu wa kawaida wana ndoto zao, lakini kwa watu wa wacha Mungu kuna, lakini ndoto yenyewe hii nitaithibitisha kwamba ni ndoto ya kweli kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ndoto hii aliona Sheikh Abu Hasan Ash-Shadhili, aliona msikiti kwanza, aliota ndoto akiwa msikitini, na ndoto yenyewe aliota akiwa msikitini, na ndoto yenyewe inahusu kuwa msikitini, kwa maana ya kwamba aliona yuko msikitini akhalafu watu wanaingia min kulli gawanib, yani kila kona za msikiti watu wanaingia, watu wenye nuru za ajabu, watu wanavutia, wazuri, wenye muattara, wananukia kwa mapafumu mazuri mazuri, manukato mazuri mazuri. Wakaingia miatu wa miatun wa ulufu muallafa, wanaingia mamia kwa mamia, maalfu kwa alfu, mpaka msikiti ukajaa wa Aqsa, watu wakawa msoma. Lakini katikati ya kile kikundi kukawa kuna kiti kizuri sana, kuna kiti cha kifalme ametengewa mtu ambaye kama atakuja mwishoni au kama mgeni rasmi wa shughuli ile. Na kweli hatimaye aliingia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kauli na riwaya ya ndoto hii, akafika akakaa pale. Alipokaa, wallahi manabii walfurahi, wakamsalamu, wakashikana na mikono, wenye kumbusu, wenye kumkumbatia, wenye kumhagi nini, ghasia, alimradi walionyesha mapenzi makubwa na heshima ya kuzidi kabisa. Abu Hasan Shadhili yupo pale nikawa anaangalia. Baadaye katika mazungumzo, Nabii Musa alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anta qulta ya Rasulullah ya Muhammad anna ulama ummatika kaanbiya Bani Israil, wewe ndio ulisema kwamba wanazuoni wa umma wako ni sawa sawa ama ni kama manabii wa Bani Israil. Haya maneno umeyasema wewe? Mtume akasema naam, nimeyasema maneno haya Musa. Akasema unaweza ukatuthibitishia haya maneno? Haya maneno ni maneno makubwa sana. Ulama ummatuka Ka anbiya bani Israil, wanazuoni wasomi wa dini, wasomi wa Mungu katika umma wako ni sawasawa na manabii katika Bani Israil, ama ni kama manabii katika Bani Israil. Hii kauli kubwa. Akasema Musa atakuthibitishia aina Abu Hamid al-Ghazali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza yuko wapi Abu Hamid al-Ghazali? Abu Hamid al-Ghazali akatokea pale, akavutwa mpaka pale mbele akaingia. Abu Hamid al-Ghazali ana kitabu chake kinaitwa Ihya Ulumuddin. Hichi kitabu amesema Imamu Nawawi, kada al-ulum am kada Ihya ulum an yakuna Quran. Imamu Nawawi amesema kuhusu kitabu hichi cha Abu Hamid al-Ghazali kwamba kada Ihya ulum an yakuna Qur'ana, hichi kitabu kimekaribia kuwa Qur'an. Maneno mazito sana haya, yamesemwa na mtu mzito. Wallahi laitahum alimu ma qalu kibaru ulama innahum qalu kalaman jayidan wa mufida, kalaman jamil wa mufida. Wanazuoni wana maneno mazuri sana wameyasema yenye kueleweka sana katika masala haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Hamid al-Ghazali alipofika pale akamwambia Musa, muulize huyu unachotaka kumuuliza. Musa akamuuliza Abu Hamid al-Ghazali kwamba maswali, akamuuliza. Alipomuuliza maswali yule Abu Hamid al-Ghazali akajibu swali moja la Musa bi sab'at agwiba, yani kwa majibu saba. Swali moja majibu saba. Awaluha sanuha, alikwenda mpaka akafika saba ajwiba, ajwiba saba kwa swali moja. Musa akasema sawa kabisa, majibu ulionipa yote ni mazuri, lakini kwa nini nimekuuliza swali moja akhalafu wewe umenijibu kwa majibu saba? Swali moja una hii nini maana yake hii? Abu Hamid al-Ghazali akamwambia Musa alayhi salam kwamba nimekujibu hivyo kwa sababu wewe mwenyewe ndiyo mfano, ndiyo modo wangu, role model wangu kwenye jambo hili, ndiyo mtu kigizo changu mimi. Wewe uliulizwa na Mwenyezi Mungu ya Musa nabii, uliulizwa na Musa, wama tilka biyaminika ya Musa. Unakumbuka majibu yako Musa ulipoulizwa na Mungu, Musa, ni nini hicho kiko mkononi mwako? Wama tilka biyaminika ya Musa, ulisema qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribun ukhra. Ulisema kwamba hii ni fimbo yangu. Jibu lilikuwa limekwisha hapo, lakini ukaongeza atawakkau alaihi, yani naitumia katika matumizi mengine. Hii fimbo ni fimbo yangu, naitumia kutembea, kuichegemea, kufanya msaada katika mwendo kwenye mabonde ama kwenye milima, kwenye maporomoko, inanisaidia. Lakini wahushu biha ala ghanami, pia naitumia kuyashusha majani ya miti kwa ajili ya mifugo yangu ile, kwa sababu Musa alikuwa anafanya shughuli zake katika majangwa huko Masri kuelekea huko kwenye Palestina. Kule majani chini ni shida kidogo, kwa hiyo mara nyingi yanatumika majani ya juu au maganda ya miti, tunaweza kuita maganda au nini. Basi yale anatumia ile fimbo kuyapiga na kuya nini, yakishuka wale wanyama wake wanakula. Wa ahushu biha ala ghanami, ile hushu ni maana yake ni kuandalia chakula wanyama kwa kuyatoa yale maganda ya miti au majani ya miti kutoka ya juu kuja chini na wanyama wanakula. Nafanyia hivyo. Waliya fiha maaribun ukhra am ukhri, waliya fiha maaribun ukhri. Wa kilta alqira'atayn sahiha wa mawjudu fi alquran asaha qiraa. Visomo vyote vipo vimepokelewa na zaidi, lakini kilichomo katika Qur'ani ni kizuri zaidi kwamba waliya fiha maaribun ukhra, waliya fiha maaribun ukhri. Mimi nina mambo nayo mengi hii fimbo. Kwa hiyo ina maana majibu mengi, maana yake ungeendelea mambo zaidi hata ya 50 yako humo ndani ya hiyo fimbo, lakini uliishia kwa majibu hayo kuonyesha kwamba jibu moja, swali moja lilikuwa na majibu mengi. Alaysa kadhalik? Sio hivyo Musa? Musa akasema bala, ni kweli kabisa hayo unayosema Abu Hamid al-Ghazali ni kweli, na kwa maana hii kweli Mtume, sadaqta haithu qulta, umesema kweli uliposema ulama ummatuka kaanbiya bani Israil. Musa akakiri hapa.
Wakati mambo haya yanaendelea na ule mkusanyiko unaendelea na mambo yanazidi kunoga pale, mambo makubwa yanafanyika pale, mara Sheikh Abu Hasan Ash-Shadhili akahisi anaamshwa na mtu. Alipoamka, hali ya kuwa ameshangaa na staajabu, anaona vitu vipya. Ali anaamka, yule aliyemwamsha akamwambia, la ta'jab ya imam, la ta'jab ya imam liannahum khuliqu min nuri. Imamu, usione ajabu, isikushangaze, isikushtue hiyo habari. Hao manabii unawaona wanamnyenyekea mtumi, wamemzunguka mtumi, wana nini, hao wote muonekano wao, heshima yao ni kwa sababu wao wameumbwa kutokana na nuru ya Muhammadin. Sallu ala habibikum, sallu ala masum sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La ta'jab liannahum khuliqu min nuri, kwa sababu hao wote wameumbwa kutokana na nuru ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana wasemaji wakasema, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi walam yudanuhu fi ilmin wala karama fakulli himmi min rasulillahi multamis, fakulli himmi min rasulillahi multamis ila akhir al-abyat. Hawa wameumbwa kutokana na nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawamfikii kwa maumbile wala kwa tabia. Uzuri wa Mtume, watu wa Yusuf walikata, wale kina mama walikata mikono, basi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni habari nyingine, wanamsingizia uzuri Yusuf kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tabia zake zilikuwa nzuri, lakini pia ilmu na ukarimu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii hadithi mtu anaweza akaja akasema kwamba ni ndoto na nini, namalizia natoa ushahidi kwamba ndoto hii ni ya kweli. Ni pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi wa man raani fil manami fasayarani fil yaqadha. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayeniota usingizini, atakayeniona usingizini, mimi ameniona kweli. Atakayeniona mimi Muhammad usingizini, basi ameniona kweli, kwani shaitani huwa hakopi sura yangu, bali mtu akiniona ni mimi ni mimi. Waman raani fil manami fasayarani fil yaqadha, atakayeniona usingizini atakuja kuniona akiwa macho. Na Imamu Suyuti anatukumbusha, anasema yeye katika Bidaya wal Hidaya, katika Bidaya anatuambia wa Nihaya, anatuambia kwamba yeye mwenyewe kusahihisha baadhi ya hadithi alikuwa mpaka anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amemuona mara 21, mara 22. Alikuwa anamuuliza ahakadha ya Rasul qulta, Mtume ulisema hivi? Mtume anamwambia ndiyo nilisema hivi, ama hivi sivyo na nini. Alikuwa anamuona Mtume ndio anasahihisha hadithi. Kwa hiyo Abu Hasan Shadhili kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto si habari ya ndoto tena, inasahihishwa na hadithi ya Mtume, man raani fil manam faqad raani haqqan fa inna shaytan la yatamathal bi. Waheshimiwa watazamaji wa kipindi chetu Ar-Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina yadayka, Mtume yuko mbele yako au mbele yako unasikiliza habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hichi kimeendelea leo tena kwa mara nyingine na kitaendelea tena inshallah kesho na kuendelea kwa ajili ya kuendelea kuwafahamisha Waislamu na wasikilizaji wote duniani umuhimu wa kushareheka al-ihtifau wal-ihtifal bi Maulidi Sadiq, umuhimu wa kukusanyika na kushareheka kwa maulidi ama kuzaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam min binas alqat'i wa an-nas alhadith kama sami'tum anifa, kama mlivyosikia hivi punde. Darsa hili litaendelea insha Allah. Amma ma asabtu famin Allah wa ma akhtatu faminni wa min shaitan. Niliyoyapatia yote, waheshimiwa wasikilizaji, yote yanatokana na taufiki ya Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka, lakini yote niliyokosea basi ni shaitani na mimi mwenyewe ndiyo tumeokosea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.